Mbona majonzi tena?
Tumepoteza lakini ndio mwanzo wa mchezo.
Mmepoteza nini?
Umepoteza tena?
Eh?
Champions League.
Ah, kumbe.
Ah. Ndiyo. Na
Mzalendo.
Yeah.
Jumamosi Lindi kule Namungo.
Lindi sasa.
Mm.
Sasa Yanga itasimama lakini.
Eh?
Yanga ingawa nimsikia kama anasema hatuwezi kufungwa mara tatu mfululizo.
Si ndio hii ya juzi, ya juzi eh.
Mfululizo na imetokea.
Lakini na mara nne itawezekana? Hamna. Hamna. Mimi naamini Yanga safari itarudi.
Mm. Ndo turning point.
Unaamini itarudi?
Kabisa. Na yani ingawa mechi haiwezi kuwa nyepesi, umeona Namungo anavyocheza, mechi itakuwa ngumu.
Lakini Itakuwa ngumu.
Ya, na tuombe Yanga wale Namungo wasije wakatangulia kuanza kufunga.
Mm.
Watawatengenezea Yanga pressure kubwa sana. Kwa sababu najua Yanga sasa hivi wako kwenye pressure. Na mimi nilikuwa nikiangalia, kama unakumbuka tulizungumza sana hapo kuhusiana na Khalid Aucho.
Ndio.
Mm, kabisa.
Na ukiangalia ile performance ya Yanga, hata kama vilikuwa vinakosekana vitu viwili vitatu, lakini kimoja wapo ilikuwa ni Khalid Aucho.
Mm. Kweli.
Na ukiangalia Duke Abuya kwenye ile kiungo ameshindwa kucheza kama ambavyo inatakiwa. Unajua Aucho ule ukubwa wake kwa maana ya umri, maana experience, kacheza muda mrefu, anaweza kawa anajua aina za mechi na nini cha kufanya. Na kama unakumbuka niliwaambia ubora wa Hilali ni kwenye kiungo.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo Yanga alikikosa hicho. Sasa sijajua kwenye mechi inayokuja kama atarudi, lakini hata asiporudi kwa mechi za ligi hapa nafikiri kina Duke wanaweza wakawa bora na kuweza kuisaidia Yanga. Lakini itapendeza sana kama Yanga ikifanya vizuri kwa sababu
Eh.
Ndio.
mimi yani najaribu kuangalia
Akitoka kwenye mechi hiyo pia anaenda mechi ya kimataifa tena.
ya kimataifa anaenda kucheza na
Uenda kucheza na MC Alger. Itakuwa ni tarehe 7 Disemba.
Ambaye amedraw na TP Mazembe.
nimewaona na mechi yao na TP Mazembe.
TP Mazembe ni tarehe 13.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Wewe inabidi wakapambane. Hata Simba nimeona wale watu wawili Sfaxien na nani na Constantine.
Eh,
Hakuna mechi nyepesi.
Constantine
Kwa sababu kama
kabisa.
say hakuna.
yule ambao kwenye group alikuwa anaonekana ndio kibonde Bravos, Simba ulimi kadi katia mfukoni kipindi cha pili.
Eh, na ametoa gemu ile.
Sio jambo dogo.
Eh, kabisa.
Lakini DC, licha ya Simba kupata ushindi wa bao 1 kwa penati, lakini sasa performance ya Simba umeionaje siku ya jana licha ya ushindi?
Sio jambo dogo. Yeah. Unajua yani imekuwa hivi, mimi kila ikitokea kitu nakumbuka kwenye kipindi nasema haya mambo tulisema.
Mm.
Hata siku nimezungumzia mimi performance ya Simba. Performance ya Simba imekuwa tafikiri mpira wa dana dana. Maana lazima ushuke upande, ushuke upande, ndio iitwe dana dana.
Mm.
Yaani dana dana ukiweka juu peke yake wasema umegandisha.
Na?
Ukishusha pia ukaung'ang'ania umegandisha.
Mm.
Lakini ile dana lazima ita unausubiri tena.
Na? Mm.
Ta. Yaani performance ya Simba imekuwa ni hivyo. Lakini pia nimeona watu juzi jana wakimzungumzia sana Ahoua.
Mm.
Ukiachana kwamba kapiga penalty, lakini mimi kwangu simuoni kama mchezaji ambaye ana perform, na ndio maana siku nikasema yani Ahoua anatupiga sisi kwa namba.
Mm. Numbers ndo zinaongea zaidi.
Lakini ukirudi kwa maana ya performance hakuna kitu.
Mm.
Humuoni ni mchezaji ana perform, anapambana, anafanyaje. Na ndio maana mimi nilikuwa natamani siku moja Simba kama kocha wao atakubali anampumzisha Ahoua, alafu awe anaanza na zile double strike kabisa moja kwa moja.
Okay.
Anaanza na Mukwala na Ateba moja kwa moja ili atie moto wale watu wakimbizane, kwa sababu utamuona mfano kama Mukwala alikuwa anabaki kama mtu peke yake mbele. Hata Ateba alivyoingia inabidi abaki peke yake, lakini namba 10 haumuoni ana ile nguvu ya kusaidia timu. Kwa hiyo ni maana yake paka ipatikane penalty, ipatikane foul, ndio utamuona sasa hata na sura yake huyu hapa.
Okay.
Lakini hivi unaweza ukasahau hivi yumo au ameenda kunywa maji.
Au ndo maana kocha alifanya ile sabu.
Kwa hiyo ya nafikiri, lakini naona kama alifanya late.
Mm.
Lakini Bravos, unajua mimi umenishangaza kitu kimoja.
Ndio.
Unajua Bravos ni timu ambayo inaishi si Rwanda. Ni mbali kabisa na Rwanda. Tuseme hapa kwa Dar es Salaam tuchukulie Kigoma au Tabora. Halafu ili waje Tanzania sababu na sisi kwa sababu ya connections tutachoka. Serikali ikawapa ndege. Kwa hiyo ikabidi wasafiri labda kutoka Tabora hadi hapa. Halafu ndege ya serikali siku hiyo ikawa ina shughuli. Kwa hiyo Bravos wakalazimika kupanda ndege waisubiri toke na shughuli za serikali ije wachukue wao kuja Tanzania.
Huku.
Kwa hiyo wamefika wao siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo hata na mazoezi ikawa imeshindikana kufanya.
Oh.
Kwa hiyo wakapasha kesho yake kwa kutembea tembea.
Kwa hivyo wale jamaa
Baadaye sasa hebu wewe jiulize, wangepumzika wale?
Na wange train
wangetulia akafanya mazoezi.
Au wangefika siku tatu kabla? Ndio ni mimi ndio maana kwa hiyo mimi nafikiri kwa makocha wa Simba na hata wachezaji wenyewe wanapaswa kujiuliza sana.
na kwa Simba hii ilivyocheza jana.
Ushindi very good. Hata mtu akisema ushindi wa penalty, ushindi ni ushindi tu, hata ungekuwa bao moja bila kufunga, sababu hata Bravos walipata hiyo penalty.
Yes.
Wakakosa.
Lakini bado unakuja kusema kama timu ipo nyumbani, afu gumzo la performance inakuwa ni goalkeeper.
Mm.
Maana yake kuna tatizo kubwa sana.
Na makosa kwenye defense ya Simba yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo kuna jambo la Simba wakalibadilisha, yaani kuna jambo wanatakiwa walifanyie kazi.
Mm.
Timu yao bado haisound kwenye Confederation Cup kwamba hii ni timu ya kwenda nusu finali.
Mm.
Mpaka sasa Simba haisound hivyo kwamba
Bado.
Mm.
nusu finali, hii labda tuambie finali, labda shida. Hii timu ya nusu finali. Hawana timu ya nusu finali mpaka sasa. Labda uniambie things zita change baada ya maingizo mengine tena, labda kwaje kina nani yule kina Mpanzu, labda kama watasajili na watu wengine.
Mpanzu aingie. Mm.
Lakini kwa hivi sasa walivyo na performance wanaocheza, bado Simba haisound timu ya kwenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Mm.
Labda uniambie itaweza kuwa hivyo kwa sababu labda kuna wengine performance itakuwa chini.
Okay.
Chini.
Eh.
Lakini mfano ungekuta Yanga na performance kama ya msimu uliopita, labda ungekuta bado Coast ile na ubora ule, maanake kungekuwa kuna shida sana. Kwa sababu hata ukiangalia siku Simba Coast wanasawazisha zile bao mbili, nilikuwa ndio siku ya danadana nyingine, performance imepiga hivi imeshuka chini sasa.
Mm.
Yaani pale ndio inakwenda mpira ugonge mguu ili tudane dane.
Mm.
Ndio ulikuwa umeshuka, wamekwenda kufunga. Na kama unakumbuka baada ya Coast kusawazisha zile bao mbili, Simba ilikuwa tia maji, tia maji, ilikuwa imebakia kidogo
Eh, ndio. Mm.
Wafunge.
Coast wafunge bao la tatu. Kwa hiyo kuna kitu pia benchi la ufundi la Simba takiwa likifanyie kazi. Lakini kwa Yanga nimeona yale malalamiko ya watu.
Mm. Malalamiko ni mengi sana.
Nimeona yule bonge analia, yule bigi.
Wengi wana complain kufukuzwa kwa Gamondi.
Nimeona
Wameona kama vile ndo kabisa mwelekeo unaenda kupotea.
Lakini unajua, ngoja niwaambie, hata mimi kuondolewa kwa Gamondi pia nilikuwa naona kama si sawa, lakini hauwezi kujua wanapokaa uongozi na kocha mwenyewe alizungumza nini.
Mm. Ndio.
Walizungumza kweli.
Mm.
Wakati mwingine kocha anaweza kuwa ndio mkali zaidi kuliko uongozi. Maana ulikuwa ukizisikia hadithi za pembeni, si tunazitaga tetesi au za ndani ndani za chini chini, kwamba Gamondi alikuwa analalamika, anasema kwamba wachezaji waliosajiliwa wengine hawakuwa wale ambao aliwataka.
Mm.
Kwa hiyo hakuona kama anapaswa kulaumiwa
Ah.
Yeah.
kiasi kile. Kwa hiyo mazungumzo yakawa magumu kutokana na hali hiyo.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilikuwa najiuliza, tufanye amekuja kocha mpya. Kocha mpya jina lake nani? Said
Said Ramovic.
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 Mm.
Maana tuanza kumzoea zoea.
Jina hiyo.
Amekuja Ramovic. Yaani wachezaji wa Yanga hata kujituma inashindikana.
Wao binafsi kama kabisa.
Unajua ile timu ya Yanga angeweza asije kocha, alafu kocha msaidizi ambaye alio kama alikuwepo au hata kama sijui ni nani, akawekwa kocha interim coach akawasaidia Yanga na wakafanya vizuri.
Mm.
Kwa sababu wachezaji ni wale wale, wanaweza kusukumana wao wenyewe kwa connection ya maana ya captain na wenyewe bana, jamani afe mtu jamaa, leo haiwezekani.
Mm. Mm.
Jamani tupambane, si ndio? Lakini hata hiyo na yenyewe imewashinda.
Mm.
Unaweza ukasingizia kocha, kwa unataka kuniambia kocha akiingia pale watu wanafanyaje? Na watia moto ili wakimbie.
Mm.
Kwa hiyo performance kwanza inaanza na wachezaji wenyewe.
Lakini
Halafu kama ni kocha sasa tunaweza tukasema alikuwa anapaswa kujua, kwa sababu mimi pia kocha sikumuona kama amebadilisha hiyo list.
Kabisa.
Mm.
Lakini sikuona kama hata aina ya uchezaji wa Yanga haukuwa umebadilika hivyo.
Ndio.
Lakini sasa Dube anavyocheza chini ya kiwango. Aziz Ki umemwona alikuwa chini ya kiwango.
Mm.
Nani huyu nani?
Kwasi tola.
Akwasi kasha shuka siku nyingi, sema tu watu mnaficha ficha mtaki kusema.
Ya.
Ile jeshi sasa hivi ni gambo, yani sio tena jeshi, sio jeshi tena.
Sio jeshi tena.
Muda mrefu tu sio toka yuko Tayo Gamondi.
Eh.
Lakini nilikuwa nataka kumzungumzia Pacome. Na yuko chini.
Pacome. Mm.
Lakini kitu kidogo tu ambacho mimi niliona nani alizingua. Ramovic.
Mm.
Yaani kwenda kumtoa Max. Yaani kwa mimi nilikuwa naona mwenye nafuu yeye ndo akamtoa.
Okay.
Yaani nilikuwa naona angetoka mwingine badala ya Max. Kama ambavyo nilisema kocha wa Simba alichelewa sana kumtoa Ahua.
Mm.
Basi pia huyu alichelewa sana. Yaani aliwahi sana kumtoa Max.
Kumtoa Max Nzengeli.
Huyu Max ndio alikuwa anaonekana at least anaweza kuchukua mpira taka tembea nao. Sababu jana niliona karibu kila anachojaribu kukifanya Pacome kinakataa.
Mm.
Akitaka kugeuka huku mpira unachukua, akitaka kufanya huko. Sasa ilikuwa kidogo inaonekana haikuwa siku yake nzuri. Kwa hiyo labda angeweza kumtoa mapema Pacome au Aziz Ki, maana Aziz Ki naona kama kitinda mimba cha familia.
Mm.
Yaani kutolewa pale inakuwa kama ni shida hata kama performance ni mbaya.
Mbona kitinda mimba?
Kabisa.
Inabidi
Kabisa.
Mechi nyingi mno.
benchi liwe linamuhusu sasa hivi.
Na Nzengeli ndo mchezaji ambaye kwa muda mrefu ameonekana yeye ndo kama ndo mwenye uhai hivi pale Young Africans.
Yeah. Exactly. Kwa performance ukizungumzia kwa kweli kajitahidi na anaonekana ni mchezaji ambaye hana mambo mengi.
Mm.
Yeah, yes, of course.
Okay.
Ni mchezaji ambaye nidhamu yake inaonekana iko juu. Kwa hiyo
Iko juu.
Mm.
mimi kiukweli nimesikitishwa sana na performance ya timu zote mbili. Kwamba kwa timu zetu sisi hakuna timu imetupa picha kwamba kwa hali ilivyocheza inaweza kutoka kwenye group kwenda kwenye knockouts.
Mm.
Otherwise waende wakabadilishe. Na kubadilisha kunawezekana kwa sababu tuna record nyingi tu.
Ndio.
Mfano mojawapo ya Simba nafikiri ni Champions League, nafikiri walipoteza mechi mbili zote za mwanzo. Walifungwa ugenini wakaja wakafungwa nyumbani, lakini wakafanikiwa kufuzu kwa maana ya kusonga mbele kwenda kwenye hatua ya mtoano.
Mfungo nyumbani.
Kwa hiyo kufungwa mechi ya kwanza haina maana umepoteza, hautaweza kuvuka. Lakini kushinda mechi ya kwanza haina maana ni guarantee tayari umepata nafasi ya kucheza hatua ya mtoano. Maana yake hawa wote wanatakiwa warudi wakae wajitathmini, wajitengeneze. Na bahati mbaya sana mechi hizi zote huwa ni back to back.
Yeah.
Kwa sababu baada ya muda sasa hivi Simba anakwenda kucheza na waenda Algeria, Constantine.
Waenda kucheza na yes, na
Constantine.
Yanga naye atasafiri, atakuwa ugenini na MC Alger.
Constantine MC Alger.
Algiers.
Nilikuwa natamani kama serikali ingeamua chukueni ndege afu Yanga na Simba wakajibu.
Mkae pamoja.
Wakajua wakishuka kule wataachana.
Waende wote kwa
Alafu
Waende wote.
pamoja.
Kwa sababu mmoja tarehe 7, mmoja tarehe 8. Twende pamoja.
Sasa hapo naweza wote wanapanda pale.
Jambo la kitaifa.
Mnaweza wakachagua watu wengine mbele wengine nyuma. Hamna fujo, Yanga na Simba wanaenda basi bana.
Jambo la kitaifa hilo.
Hata nasema hivi Champions League mbele.
Lakini
Alafu nani mkale bawa.
DC au hawa DC au hawa kina Aziz kina Pacome ni kama vile pengine labda wametumika muda mrefu.
Confederation kaeni nyuma. Wametumika wapi? Pacome Champions League ya msimu uliopita kama unakumbuka, baada ya kufunga bao la Ahli kama ni Yesu ni msimu uliopita. Baada ya pale aliumia, muda mwingi akakaa nje sana.
Msimu uliopita.
Amerudi, ametumika wapi? Wewe ukiangalia wachezaji wa Ulaya wanavyotumika na hawa, ametumika kwenye nini?
Sasa huku si mambo yanakuwa tofauti.
Labda hawapumziki, hamtaki kuwaambia. Maana
Ndio hiyo.
Kupati sana.
mimi nimesikia bana amezushiwa sema oh, amesoma Beto anamkabaga Aziz Ki afu anaondoka naye wanaenda kutembea.
Kutumika ni neno pana.
Wametumika kufanya nini sasa?
Sasa ndio hivyo tunazungumza kwamba pengine wapo wana fatigue.
Fatigue kama ni kujitafutia, is a professional fatigue. Maana yake sasa hilo ni tatizo lako wewe. Na mimi nilikuwa nataka nikwambie hivyo, wachezaji mngekuwa mnawashauri kitu kimoja. Lazima wajue unapokuwa unacheza kwenye timu, ile timu watu wamewekeza. Kukupa wewe mshahara mzuri maana yake watu wamepambana. Kukufanya wewe ukae sehemu nzuri watu wamepambana. Upate mazingira mazuri ya kazi, kama chakula kizuri kwa uhakika, daktari ukiumia, mtu wa masaji sijui kitokea nini. Hivi vitu vyote ni gharama, si ndio? Lakini yote hiyo ni kukufanya wewe comfortable, uweze kuzalisha kitu kilicho bora.
Bora zaidi.
Bora.
Sasa kama wewe pia wewe unafanyiwa vitu vyote hivyo afu wewe haujali, labda usiku haupumziki, unakwenda kutembea tu, unatoka pale unampitia bana wewe nani bana Ibra Boldensa mwanangu twende tukajirushe, mnakwenda kutembea kule.
Na ndo changamoto ya wachezaji wetu hapa.
Lazima ujue unachofanya, ukiachana kusema tu I'm professional ambayo ni general, niseme kwamba wewe ni mwizi, unawaibia wanaokulipa mshahara. Kwa sababu hauwatendei haki ya kudeliver kile ambacho wanastahili kukipata kutoka kwako, wakati wewe unapata kile ambacho unastahili kutoka kwao. Kwa hiyo wachezaji pia wanapaswa kujua, na ndio maana mimi nikisema mnaniona mkorofi, lakini mimi wachezaji wote ambao wanakuwa wana underperform mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, ni wezi. Kabisa mimi nakwambia. Yes, wanakuiba, yani kabisa.
Tamko hilo.
Ni wezi. Yeah. Yeah.
Boldensa upo unamsikia vizuri DC huko? Sana sana. Kwa hiyo matumaini kwa timu hizi mbili kwenye kundi ambalo wamo, lakini pia hata kwenye mechi ambazo zijazo na kwenye hatua ya makundi hasa.
Mimi kwa kweli sijakata tamaa na Yanga, lakini sina matumaini na Simba pia. Kabisa. Kwa kukata tamaa na Yanga, kwa maana naamini Yanga they can change things, wakaenda kupambana ugenini, wakaenda kubadilisha, kwa sababu kumbuka wanapokwenda finali Confederation, wanapovuka kwenda Confederation kwa mara ya kwanza ile kuingia kwenye hatua ya mtoano, walienda kuwatoa Club Africain kule Tunisia, si ndio?
Club Africain.
Ndio.
Yes. Ilikuwa inawezekana, lakini maana yake kuna things that if they can change it, vitu vinaweza kuwezekana. Sare yao na Ahli hapa ilikuwa sehemu ya matumaini ya Yanga kuendelea kusonga mbele kwenye Champions League, lakini uliona bao la Pacome lililofungwa lile, hakuna ambaye alikuwa amelitarajia. Kwa hiyo Yanga bado wana watu wanaoweza kubadilisha mambo kama wao wataamua na wakaamua kupambana. Lakini Simba pamoja na ushindi wao ule, ndio maana kwamba bado sina matumaini nao, labda nikiona wamecheza tofauti.
Lakini Simba hii ni mechi kama ni ya tatu au ya nne mfululizo anashinda moja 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 kuanzia kwenye ligi mpaka hii ya jana.
Na umemwona kocha wao amekuwa na kidogo, mimi sifurahishwi pia na game management ya Fadlu, na hasa kwenye substitutions huwa mambo mawili kwake mimi siyapendi. Moja, kuchelewa Na pili kufanya substitutions ambazo kwa kwangu mimi saa zingine nazionaga kama hazina msaada sana. Na pia nafikiri kama nilivyosema Aziz Ki kule ni kitinda mimba na huku Simba kitinda mimba ni Ahoua. Kwa hiyo kitinda mimba huku naye huwa ni tatizo kubwa na kutolewa kwake ni kwa shida sana.
DC, na vipi kuhusiana na rotation ambayo kocha anaifanya kwenye kikosi?
My MVP.
Cha Simba. Mimi kwa kweli mfano nilitamani kuona Debora akianza.
Kabisa.
Yes.
Lakini Debora naye alivyoingia jana nikaona pia akawa anavuruga. Wakati fulani niliona naye kama hakucheza vizuri sana. Kwa hiyo nikasema saa zingine makocha ndio mimi sitangulii sana kulaumu.
Na wengi
Huwezi kujua saa zingine mazoezini kocha kaona performance sio nzuri. Na hata Debora hivyo kusema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mimi akilini mwangu ikanijia, yani likaingia tu neno Dar es Salaam bwana. Yani namna hiyo. Kwa nini nimewaza Dar es Salaam? Dar es Salaam bwana kuna raha bwana.
Lakini
Na wachezaji wengi sana Dar es Salaam inawasumbua unajua.
sana.
Dar es Salaam kuzuri na ila.
Akuzuri sana, ndio hicho nilisema watu wanatumika.
Kwa unaweza kuwa Mr. Disconnector
Watu
Oh.
da Isha
wanatumika DC. Sasa hasa kwenye kuanza hapo umezungumzia swala la Dibra, I mean Deborah. Na Mukwala pia ambapo alianza wengi walishangaa kwa nini asianze Ateba, na mjadala ulikuwa mkubwa sana hapa.
Ateba.
Boldensa akasema Mukwala is the best striker kwa sababu anakuofa vitu vingi. Japokuwa Ateba hakupi vitu vingi, lakini kufunga na kupa huo uhakika. Kwa hiyo kuna kama mjadala mkubwa, lakini wengi walikuwa wanauliza kwa nini Ateba hakuanza. Pengine hata hizo nafasi ambazo Mukwala amekosa Ateba angeweza kuzipata.
Lakini mi sikuona kitu kibaya. Mfano kama umemwanzisha mtu ambaye unaona anaweza akakuofa vitu vinne, alafu utakayemuingiza atakuofa vitu vinne au zaidi, mimi naona saa zingine ni bora zaidi.
Okay.
Lakini bahati mbaya sana performance ya Simba mimi nafikiri haikuwafanya pia waweze kutumia, yani kutengeneza nafasi za kutosha. Simba hawakuwa tishio kipindi cha pili, na nafikiri ukiwauliza mashabiki wengi wa Simba wamesema kwa mechi hizo tatu watakuwa hawavutiwi sana na timu yao katika kipindi cha pili, kwa sababu inapokuwa imefanikiwa kufunga bao moja, kipindi cha pili utaona mashabiki wa Simba kila mmoja anafumba macho.
Picha pia.
Yaani ni wasiwasi. Sasa ukishakuwa na timu yako unaiangalia kwa wasiwasi muda wote, nafikiri unakuwa hamna taraha ya mpira. Kwa hiyo kuna kitu kinatakiwa, mfano Simba to kill the game walikuwa wanatakiwa wafunge bao mbili. Na ndio maana mimi nimesema hao Bravos wamenishangaza. Kama wangekuja wakapumzika, wakakaa zao siku mbili, wakafanya mazoezi, wakajinyoosha vizuri, hali ya hewa safi, hivi unadhani ingekuwaje?
Ni kweli.
Performance ingekuwa ni zaidi ya ile.
Performance ilikuwa zaidi ya ile. Sasa kwa performance ile walioifanya umeona imewasumbua sana Simba. Lakini mimi nimeangalia mechi kati ya nani?
Constantine
Constantine na Sfaxien, ambayo Sfaxien wamepoteza nyumbani. Sfaxien ndio ameshambulia muda mwingi. Lakini kuna mtu mmoja huyo amepiga pasi hiyo kiwembe na mfungaji, yani mpira ule umeshuka, aliutuliza ndio kama ameshautanguliza, afu kapiga shoot kwenye kona huku ambapo mimi nikawa nikasema sasa kama ndio Simba wanakutana na watu wa namna hii, kama performance ugenini itakwenda kuwa ile itakuwa shida.
Kipa mwenyewe akashindwa kuidai.
Ingawa mimi nikwambie timu nyingi za Tanzania zinafanya vizuri sana ugenini kuliko nyumbani, kama unajua hilo.
Ndio.
Asante, karibu Aisha.
Sema wamefungwa dakika 81 na Brahim Dib, ndio huyo ambaye alipachika bao kwa upande wa Constantine.
Kufungwa kufungwa, haijalishi dakika.
Kufungwa kufungwa tu. Sawa. Gross Dongo inaishia hapa. DC wewe mwenyewe umekaa kimya.
Umemuona Aisha?
Mimi ni Naila Shomari, alikuwepo Agustino Boldensa pamoja na Jackson. DC pia alikuwepo nyuma ya kamera.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bets na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @paishapesa.